Je t'aime.
Bwana, usiku wa kuamkia Jumapili ya leo ulikuwa ni usiku mzuri sana kwa mwanadada Zuchu kutoka kwenye lebo ya WCB ya kwake Diamond Platnumz. Of course, Zuchu alikuwa zake huko nchini Komoro ambako kwa kweli ameweza kufanya show kubwa na imeandika historia katika show ambazo amewahi kuzifanya Zuchu katika ukanda huo ambao unapatikana kisiwa cha Komoro. Of course, bonge moja la show amejaza kweli kweli. Yaani ukitazama sio kitoto. Zuchu bwana ambaye amefanya show kubwa katika uwanja wa Mawazine Stadium. Of course, show yake imekuwa na upekee sana kwa sababu mashabiki walifika mapema sana na walikuwa wakimsubiria kwa hamu mno huyu wa kuitwa Zuchu.
1, 2, oh my God. Je t'aime. 1, 2, 3.
Show hiyo ambayo ilipewa jina la Zuchu in Morocco, of course imefanya poa sana kiasi kwamba imevutia mashabiki wengi kutoka pande tofauti tofauti za nchi hiyo kufika kushuhudia kile ambacho Zuchu atakifanya. Sasa picha linaanzia kwamba Zuchu kabla hata hajatoka kwenye hoteli ambayo amefikia, watu walikuwa wameanza kumsubiri barabarani, na kiukweli msafara wa kwake tokea hoteli mpaka na kwenda uwanjani watu walikuwa wakimsindikiza. Ulinzi ilibidi uimarishwe kweli kweli, kwa sababu ukitazama unaweza kusema huu ni msafara wa rais ama kiongozi gani? Jamani, sio kwa mahaba haya ambayo wana Komoro wamempa Zuchu, kwa sababu walikuwa wanasukuma gari tokea anatoka hoteli mpaka anakwenda pale kwenye ule uwanja ambao show inakwenda kufanyika. Kwa hiyo imekuwa ni show kubwa na ambayo imeacha historia kubwa katika kisiwa hicho cha Komoro. Of course, mara baada ya kufika pale kwenye uwanja watu walikuwa wakimsubiria pia kwa muda mrefu sana, umeona? Kwa hiyo wakawa wamesubiri kwa hamu kuona show itakuwaje na nini, na kwa kweli show ikawa ni kubwa kinoma noma. Wanasema jeshi la mtu mmoja lakini limekwenda kufanya makubwa sana. Kwa hiyo Zuchu kwa kweli ameacha historia kubwa huko Komoro. Hapo ni awali wakati anajiandaa na madansa wake na nini, lakini pia video ambazo tunazitazama hapo zinaonyesha namna ambavyo cloud ilikuwa inapokea shangwe kutoka kwa mwanadada Zuchu katika hicho ambacho amekifanya katika visiwa hivyo vya Komoro. Kwa hiyo ni historia kubwa sana kwa Zuchu ameiandika, lakini pia tunatamani kuona wasanii wengine waendelea kufanya poa kama hivi. Tumezoea kuona kina Diamond Platnumz wakitoka nje ya Tanzania ndio wanajaza hivi, lakini pia tunatamani kuona wasanii wa kike kama akina Zuchu, akina Nandy, akina Ruby, akina Sarafina na wengine wengi sana wanaendelea kufanya poa na kuendelea kukita kila kona ambayo wanakwenda. Zuchu ameanza Komoro, tunategemea kuona wengine pia wataendelea kufanya poa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo bwana, hongera Zuchu kwa hichi ambacho amekifanya huko Komoro. Tuna imani pia mambo yatakuwa mazuri kwa wasanii wengine pia ambao watakuwa wanafanya show huko kwenye mataifa ya nje. Bwana, subscribe hapo, endelea kuenjoy story nyingi zaidi kupitia Msasa Media. Msasa kisasa zaidi.